Tunakuja tunaambiwa ati green, sijui naitwanga green ward. Hao wasichana wanafanya kazi, wanafanya kazi, mwisho wa siku unapata ile kitu yenye wanapata hata iwezi kuwasaidia sana. Mtu anakanyaga sewage. Haya, kuna wengine wamepelekwa huko chini, sijui kwa sewage huko chini kwenda kunini huko, wamepatiwa NYS wanawasimamia. Alafu baadaye NYS anawaambia ati kesho nyinyi watoe tu takataka, lakini wamejua watu wa takataka watatoka wafanye nini, wenye wanatupanga takataka warudishe huko kesho tena wafanye hiyo kazi. Sisi tunakubali hiyo kazi iko sawa, lakini mbona hukuchukua wananchi wa kawaida wasimamie hiyo kazi? Ndio mkuje mchukue NYS wakuje wasimamie hiyo kazi. Ukikuja hizi magari za matakataka hizi zenye unakuja unaona zinabeba takataka sijui zinapeleka ya nini huko Dandora. Kuna vijana waka hapa, kuna vijana waka hapa. Unapata hawa vijana hata ungaajiri vijana kadhaa kwa hizo magari. Lakini wewe umechukua Wakalenjin umesimama kwa hizo magari ndio wanaendesha wakikuja kusanya hapa takataka. Alafu unatuambia unafanya kazi. Ukienda kama kule nini Nairobi hapa kuanzia hapa tu Country Bar, sewage inateremka tu peke yake. Alafu ukisema wanatuambia hii mtu inafanya kazi. Kazi ya Sakaja anafanya ni kazi moja tu. Kazi yenye Sakaja anafanya ni kazi moja tu. Sakaja amekuwa kama slay queen. Kazi yake ni kuchukua pesa na kimbia kule DUBAI. Anajenga huko maplot zake anarudi hapa Kenya. Akirudi hapa Kenya ni kuingia kwa maklab na kudansi hapa na wanani na manini na malaya.
Na mabibi.
Then anakuja hapa anatuambia yeye sasa ndiye anafanya kazi. Mimi nawaambia wabunge, nawaambia MCA fanyeni hivi. Sakaja si mtu wa kusema sahi Sakaja ni mtu tunaweza sema anafanya kazi. Mwenye anasema Sakaja anafanya kazi, huyo ni wazimu, apelekwe Mathare apimwe. Juu ukiangalia paka mawaziri, karibu mawaziri zote ziko na shida. Alafu mnatuambia Sakaja anafanya kazi. Kazi gani Sakaja anakufanyia? Kama afanyii tumbo yake. Sakaja akiona kitu imemuumania, anakuja anachukua matakataka zote anaenda kama ile siku alimwaga takataka sijui pale nini Kenya Power kule nini. Sasa mtu kama huyo niambie unaweza linganisha na Sonko? Hata kama Kidero alikuwa ni aje, lakini unaweza linganisha na Sakaja? Kitu ya kwanza Sakaja mwenyewe hata hana certificate ya shule. Yeye ni mtu tu wa kufoji kama tu mwingine alifoji hapa nini. Sasa akiongea unafikiria ati huyu mtu ni mtu ako sawa. Alafu ukiongea unasema ati huyu Sakaja ni mzuri. Alafu akikuja kwa press ya Ruto unasikia mtu anataka ati wewe uende tu pale usikie maneno ya Sakaja anaongea. Sakaja ni kama wewe unasikiza tu, ni kama tu unasikia nguruwe ikiguruma alafu unaachana nayo. Sakaja si binadamu bwana. Sakaja ndio wamekuja wamefailisha hii Nairobi. Hawa ni wale watu wanafanya hata tukilaumu Ruto, hawa watu ndio wanafanya Ruto tunamlaumu bure. Mtu kama huyu Sakaja si mtu wa Ruto angeweka hapo kwa mgongo. Iko kama mwingine tunamlaumu huko nini kule Kakamega, Ferdinand Barasa. Hawa ndio watu tunataka tuseme hivi. Kama mtu anaimbichiwa akienda, asikuje na sympathy. Unaona watu viongozi wanakuja wanaimbichiwa ama wanafanyia vitu wanakuja na sympathy. Sisi pia Wakenya tunakuwa wajinga, tunakuja tunawafuata, tunasema wacha tuwaonee huruma. Hii ndio inatuuma saa hii. Kutoka kwa uongozi ya Uhuru tukafanya sympathy kwa mwingine, saa hii ndio huyu anatukula akili. Ndio tukakuja tukaona sasa huyu mtu wacha tumsaidie akuwe governor hapa Nairobi, kumbe ni governor wa malaya.
Eh?
Ni kuingia kwa maklabu na kukula miraa huku na kukunywa pombe na anasema anafanya kazi. Huyu si governor my friend. Sisi tunataka sasa ule mtu atakuja kutukomboa kama governor hii Nairobi. Lakini hatutaki mtu wa vipindi.
Sema huyo gavana yako atakukomboa.
Ni wacha niseme gavana yangu. Na wewe kama unaona ni ngumu, wewe baki na huyo wako. Lakini kwa kweli yenye iko Sakaja hajafanya kazi.
Mimi nataka kuongea.
Mimi namaliza nikisema hivi. MCA pelekeni hiyo nini kwa mbunge ama kwa Senate, huyu mtu atoke. Hata Kawira alimbichiwa na akaenda. Hata Nana alimbichiwa, Rigathi Gachagua alimbichiwa, ndio huyo huko. Anapiga vipindi zake. Asante.